Bana, hizi ripoti zinakujia kutoka Karume. Karume Unstoppable, tawi la wekundu wa Karume Unstoppable, kwa kina GB 64. Tunazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na michezo ambayo imemalizika weekend iliyokwisha jana, kwa maana ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho. Wawakilishi pekee kwenye michuano hiyo kutoka Tanzania ni Simba Sports Club, wao wapo wanawakilisha shirikisho, huku Young Africans wakiwakilisha Tanzania upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliotangulia ni Young Africans siku ya Jumamosi wakiwakaribisha CBE kutoka Ethiopia, mchezo uliochezwa katika viwanja ama uwanja wa Amaan Complex pale Zanzibar, na dakika 90 za mwamuzi na hata zile za ziada zikatamatika. Young Africans wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 na wakafanikiwa moja kwa moja kushinda ama kuingia hatua ya makundi kwa ujumla ya magoli 7-0 kwenye mchezo huo wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa kuwania kufuzu makundi. Na hivyo tunavyozungumza kwa upande wa Tanzania, wawakilishi pekee wa ligi ya mabingwa Young Africans wao wamekwenda makundi. Wawakilishi wengine ni Simba Sports Club, wao ni upande wa kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, walikuwepo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso wakimkaribisha Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Awali mchezo ulifanyika kule Tripoli Libya, na hata hivyo dakika 90 zilitamatika. Hakuna timu ambayo iliweza kuona nyavu ama iliyochukua mpira katia kwenye wavu mwenzake, kwa maana ya kwamba dakika 90 za maamuzi pia zilikwisha, matokeo yakiwa ni suruhu ya bila kufungana. Mchezo jana siku ya Jumapili tarehe 22 ulifanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba wakiwa wenyeji, wao walikwenda na kauli mbiu yao, ukiacha na ubaya ubwela, lakini waliweka kauli mbiu ya tuna wakaanga, na dakika 90 za mwamuzi zikatamatika, na hata zile dakika 4 za nyongeza pia za fidia zilikwisha. Simba wao ndio waliotoka vifua mbele wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3. Goli la kwanza kwa upande wa Al Ahli Tripoli lilifungwa na mshambuliaji hatari wa timu hiyo ya Libya, Mabululu, ambaye alikuwa yeye wa kwanza kuweka mpira wavuni. Lakini Simba alikuwa kuna utulivu sana, kwa maana kwamba alitambua kile ambacho anakihitaji. Kibu Dennis Prosper alikuja akawarudisha mchezoni kabla ya goli la Leonel Ateba na karamu ikafungwa na Edwin Balua, na hivyo mnyama kama hajahakikishia moja kwa moja kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Na tunavyozungumza sasa ni timu zote mbili za Tanzania zimekwenda, na hii inatoa nafasi kwamba msimu ujao Tanzania itakuwa na nafasi tena ya kuingiza timu 4 kwenye wawakilishi wa michuano hiyo ya kimataifa, kwa maana ya kwamba timu mbili kwa upande wa kombe la shirikisho na mbili upande wa ligi ya mabingwa. Mimi naitwa Rashid Kasim, hii ni Kajenjere TV. Fuatana na sisi, ungana na sisi hapa tuzungumze na wadau wa soka, mashabiki na wanachama mbalimbali. Lakini tulionao hapa ni mashabiki wa mnyama Simba, tawi la Unstoppable Karume hapa kwa kina GB 64. Mituko hapa na tunazungumza. Hebu ambatana na sisi sasa tupate tathmini ya kwanza. Tuanze na mchezo wa jana kabla ya kuangazia Young Africans. Mimi nakukaribisha, naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Edson Lwekiza. Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya Simba Sports dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini wageni kwa maana ya kwamba Al Ahli Tripoli wao walikuwa wenyeji kujipatia goli la utangulizi. Unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani ambayo pamoja na kufungwa ama kutanguliwa kufungwa goli hawakutoka mchezoni na hatimaye walitulia sawa sawa na mpaka wanakwenda mapumziko wao ndio wakiwa wanaongoza kwa magoli mawili na dakika 90 zikatamatika wakawa wameshinda kwa jumla ya magoli 3? Kipi ambacho ulikiona kwenye dakika hizo kwanza 45? Mjaribu kutuangazia dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili na hata dakika 15 za tatu zinazotamatisha dakika 45. Tuanzie hapo.
Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote na yote yanatokea jana. Kila mtu kafurahi na kila mtu roho yake imesuzika kwa Tanzania kwa jumla. Jana mechi ilikuwa tough sana na mechi ilikuwa ngumu na si rahisi kama mtu anavyofikiria. Jamaa waliingia kwa tension ya kupata ushindi na Simba waliingia kwa tension ya kupata ushindi. Mwisho wa siku wakapata goli moja wao wakatutangulia. Lakini wachezaji wangu na benchi la ufundi walitulia. Baada ya jamaa kuongoza goli moja, Wakawa hawana haraka haraka, hawana mapepe, hawajapagawa wala hawajachanganyikiwa uwanjani. Walitulia, tempo ilitulia, wakaitana uwanjani, wakazungumza wenyewe wachezaji, tumeona na umoja wao ule ukaungana. Baada ya hapo goli ikaenda kusawazishwa. Baada ya hapo tukapata goli lingine la pili, mara tatu, lakini ilikuwa si kazi rahisi. Kama ile goli moja ambayo wa jamaa waliotangulia triple, kama Simba wangekuwa wamechanganyikiwa, wamepoteana, na maana jana mambo yangekuwa mabaya zaidi. Lakini yote yote kocha alituza tempo. Hata kapteni wetu Shabalala naona kuna muda alikuwa anaongea kwa mwenzake tulie, na mashabiki vile vile ile umoja wao, nguvu wao kushangilia uwanjani na kuwa kwa wingi, na naona pale kuna kitu fulani nguvu wakipata kubwa sana wachezaji ili waonyeshe nini cha kufanya. Yote kwa yote lazima tuwashukuru kwanza wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla, na vile vile hata uongozi. Kazi kubwa ni si kazi nyepesi, sababu jamaa ni wazuri, timu bora, timu nzuri, timu ambayo ya ushindani. Hata ile game ukiangalia ya kwanza kwao kule na hii hapa. Kwa hiyo ukubwa wa Simba na ubora wa Simba na uzoefu wa Simba kwenye mashindano haya ya nje ndio kitu ambacho kilichowasaidia na mbinu, sababu Simba wanafahamu mashindano. So again ukiangalia miaka sasa hivi almost kama 6-7 hivi Simba anaingia hatua za robo finali nini kwenda mbele makundi. Kwa hiyo vigogo wengi Simba tayari kishakutana nao wengi, sio peke yake. Kwa hiyo hata jana hawa walivyokuja tulifahamu, tulikuja na tulijua watakuja kwa mchezo wa kutaka matokeo ili washambulie wapate goli, na kweli waliwini. Baada ya kupata ile goli na kawa sana wao wana relax. Na kichwa poza zaidi yule mchezaji wao baada ya kufunga ile goli akaweka mdomo kwa mashabiki, yani tulieni, ni kwamba kwenye dimba lenu lazima mtulie. Ile wachezaji waliumia, wapenzi waliumia, na wenyewe waliona akasema kumbe huyu anataka tuonyeshe. Na kweli mimi nashukuru Mungu, kocha aituza timu, chezeni mpira, onyesheni nini ambacho mnacho. Yote kwa yote nashukuru Mungu kupata ushindi mnono kutoka jana.
Sawa, hem tuangazie Simba hii kwa ulivyoitazama kwenye michezo kadhaa ambayo imekwisha cheza mpaka sasa, ina utofauti gani na Simba iliyokuwa chini ya mwalimu Robertinho Oliveira, Simba hii ya kocha Fadlu Davids ambaye yeye ni mgeni South Africa na mwalimu mgeni mwingine aliyepita, namzungumzia mwalimu Robertinho. Hawa ndio wageni wawili kwa waliokaribiana sana kwenye kipindi kifupi. Tunaihesabu miezi toka alivyoondoka Robertinho na mpaka sasa amekuja mwalimu Fadlu. Simba ya mwalimu Robertinho Oliveira, mzee wa objective, na Simba hii ya kocha Fadlu Davids zinatofautiana nini?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua baada ya kuondoka kocha wetu yule, baada ya kuja huyu hapa, timu ambayo kaikuta huyu jamaa ni timu ambayo tayari ilikuwa kwenye upande wa usajili. Yaani kuna wachezaji fulani wageni wengi wameongezeka. Na ukiangalia ubora uliopita na ubora huu, ubora wa sasa hivi umekuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Wachezaji sasa hivi wanatamani nini ambacho waonyeshe. Kila mmoja uwanjani anaona anapambana, anaonyesha. Na ukiangalia hata uchezaji wao, yaani kadi sisi inazidi kwenda, Simba inazidi kuwa, yani kuwa kitu kimoja, ina gain kwa sawa sawa, hata uwanjani inapambana kwa umoja. Na hata ile ambayo iliyopita sio kama ilikuwa mbaya, ilikuwa pia ina umoja fulani, lakini sio kama huu hapa. Muunganiko wa kocha wetu mpya tunauona. Na mwenyewe jana akaongea, akasema bado timu yangu bado, yani akasema ni bado anataka iwe bora zaidi na iwe yenye kasi zaidi. Lakini yote na yote tumeona utofauti wake. Ni kocha ambaye ana mbinu, ni kocha ambaye unamwona hata sababu zake za akili zote zile. Acha hii game ya jana, hata hizi game za nyuma ambazo yeye yupo, anamwona akimtoa mtu, akiingia mtu, kwa hiyo unamwona yuko sawa. Kocha wetu mimi nataka kuambia kitu kimoja, ni kocha ambaye tumempata kocha bora, ni kocha ambaye ana mipango tunaiona. Mtu mwenye mipango kweli unamjua na vivyo unamwona kweli huyu mtu ana mipango ya mbeleni, sio ya hapa, ya mbeleni, ili timu iwe bora zaidi. Na mimi na pia nina uhakika zaidi kocha Simba atafikisha mbali sana msimu hapa, ili sababu yale maelekezo yake, muunganiko wake na yeye anataka Simba iende, na kwetu tunaiona Simba itakuja kuja kwa tishio katika ndani ya Tanzania na nje ya Afrika. Hawa wachezaji kina Balua, kina Mukwala, wakina Iteba unavyowaona hawa wakina Kibdi, umoja wao, kina Shabalala, umoja wao ndio unafanya Simba iwe bora katika msimu huu hapa.
Swali langu hili nataka ulisikilize kwa umakini na umjibu mtazamaji kwa umakini pia.
Story ni kwamba Simba sio story kufuzu hatua ya makundi, wala sio story Simba kucheza robo fainali kwa namna inavyozungumzwa huko mitaani. Sio story Simba kufuzu hatua ya makundi, na wala mtu hawezi kushangaa kusikia Simba amekwenda robo fainali. Endapo mwalimu Fadlu Davids asipovuka hatua ya robo fainali, bado tutaona Simba inaendelea kujitafuta.
Kwanza lazima nikwambie kitu kimoja. Simba ni mzoefu sana. Haya maneno ambayo watu wanazungumza nje ya uwanja na maana wenyewe wanafahamu. Simba haijawahi kuishia hatua ya makundi hata kidogo. Simba lazima ivuke kwenda hatua ya robo finali. Ndio hapo muda mwingi anakuwa anaishiaga hapo. Tunaonaga miaka yote. Lakini target za kocha wetu mwaka huu na misimamo ya viongozi ambao wanataka na benchi la ufundi, kocha atufikishe pale tunapotaka kwenda hatua ya finali. Lengo ni kubwa, kuchukua kombe la shirikisho. Na hicho kitu ambacho kinawezekana. Nikiangalia line hapo yote ya ambao wapo kwenye shirikisho, Simba wengi tayari kishakutana nao, anawafahamu, anawajua, uzoefu wao anafahamu. Kwa hiyo mimi naamini kocha kuna vitu ambavyo yeye anaviweka sawa ili Simba iende hatua kubwa na iende kuchukua ili kombe. Ukiangalia shirikisho si kama mashindano madogo, ni mashindano makubwa, timu ambazo zina uwezo, timu ambazo zipo zinafahamu ya mashindano na wengi si Simba vile wanaifahamu, lakini lengo na target kocha lazima haiwezi kuishia makundi. Kocha lazima aipeke Simba hatua ya fainali na ikiwezekana kuchukua hii ndoo. Ndio lengo la kocha na lengo la wachezaji na lengo.
Endapo asipofika.
Asipofika ni masuala ya football. Mpira uko hivyo. Asipofika kwani kaishia kwenye hatua ya makundi, mimi naamini lawama zitakuwa nyingi, maneno yatakuwa mengi. Wa Tanzania hizi timu mbili Simba na Yanga, kama hujatimiza lengo lao lile ambao wao wanataka la kwenda mbele, kama umeishia makundi, tegemea kila mmoja ataongea la kwake. Lakini mimi naamini wana Simba waelewa na wana Simba wanafahamu. Kocha kapewa timu muda si mrefu sana, timu bado changa na timu bado anatengeneza. Hatua hii ambayo jana kufuzu kwenda hatua ya makundi, jambo kubwa, jambo bora ambayo yeye kalifanya, na hakuna mtoto ambaye aliyetegemea kutokana na game ya jana ilikuwa game tough na game ngumu. Na kama ikitokea tukishia hatua hii ya makundi, hatujaenda hatua ya robo finali, hatuwezi kumlaumu. Lazima apewe muda, apewe nafasi. Hii timu anazidi kuisuka, lakini hilo lengo mimi sitaki kuweka kama lengo la Simba nataka kwenda hatua ya finali.
Lengo la Simba ni kwenda hatua ya fainali ama kufika hatua ya fainali, hatua ambayo tunakumbuka walifika pia wenzenu Young Africans 2022. Wawakilishi wengine ambao wako hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho, tunazungumza watu kama RS Berkane, kuna Zamalek, kuna USM Alger ambaye ama USMA ambaye yeye ndiye aliyekuwa bingwa akimtoa Yanga kwa msimu juzi. Tunamzungumzia Giant Simba Sports, RS Berkane, Zamalek pamoja na USMA. Sasa ili Simba afike fainali, maana yake kati ya hawa watatu inabidi wawili mnyama wawe nyuma yake. Kwa namna timu inavyocheza, unafikiri ni kitu ambacho kinawezekana?
Unajua neno ubao ubwela.
Ndio tuambie wewe.
Neno ubaya ubwela, yani maana yake tumejipanga vizuri katika msimu huu. Hakuna timu ambaye Simba yote ambao unataja wewe, Simba tayari kishakutana nao. Na wenyewe Simba pia wanaifahamu, wanajua. Nyuma kuna Simba, wanajua ni timu ngumu, wanajua timu zoefu, timu kongwe kwenye mashindano kama ya nje. Wanaelewa. Ndio maana kila game ukutana na Simba, mtu yote ambaye anapigwa na Simba lazima ajue hapa nyumbani aache pointi 3, hata kwao ikiwezekana vipi ataacha pointi 3. Hakuna mtu ambaye no doubt kwa timu za Kiafrika. Ile klabu bingwa yenyewe, ile klabu bingwa ya juu wanafahamu kwa nini Simba kashuka kwenda shirikisho. Wanaelewa ubora wa Simba. Afrika yote hii. Hamna mtu ambaye asijua Simba ikoje. Afrika yote inajua hii. Hao walotaja Simba kashakutana nao
Kwa kuelewesha kidogo, umesema Afrika yote wanafahamu kwa nini Simba amekwenda shirikisho. Yaani unamaanisha nini?
kwa ubora wa Simba na yule Simba ikiwa klabu bingwa inavyocheza. Wajua wanafahamu. Na kuna siku moja timu moja ilizungumza akasema, Simba kaenda shirikisho. Wenyewe wanashangaa kwa nini Simba kaenda shirikisho. Ushaelewa? Kwa nini Simba kaenda shirikisho? Wanajua Simba ni mtu wa klabu bingwa kwa sababu wanajua uchezaji wake, anajua ubora wake, Wajua kukutana na Simba nini ambacho kinaweza kutokea. Hawa ambao tuko nao shirikisho. Mimi na imani wenyewe huko walipo lazima vichwa vinauma. Huko walipo vichwa vinauma. Wanafahamu ubora wa Simba, wanajua tukikutana na Simba shughuli inaonekana. Hata wenyewe hawa wenyewe waliambiwa mkutana na mnyama huko kwenu mmetoa sare, kwa hiyo kwao nyie hamtoki salama.
Mchezo wenu dhidi ya Azam FC utakuwa tarehe ngapi?
Next week itakuwa tarehe 20 ngapi? Next week ni wiki ijayo.
Mwezi wa 10. Mwezi wa 10.
Mchezo nao Azam FC. Ni mchezo ambao unaokuja.
Mwezi wa 10.
Yes.
Sawa, tuachane na hapo.
Wa 9.
Huu ni mwezi wa 9. Kwa hiyo tarehe za mwishoni za mwezi huu wa 9.
Mwishoni mwishoni.
Sawa. Tumewaacha Simba kwa uchache, tuangalizie wawakilishi wengine kwa sababu nao ni wawakilishi wa Tanzania. Young Africans wameshinda goli 6-0 visiwani Zanzibar. Timu waliocheza nayo na namna Yanga jinsi ilivyocheza, uliutazama kwa tathmini yako, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza nasema kwanza na hapo kwanza hongera, congratulations kwa kupata ushindi mzuri, ushindi mnono, lakini ukiangalia Yanga na bahati sana katika Afrika. Yanga na bahati. Kila mwaka Yanga anakutana na timu ambazo dhaifu, timu ambazo kwao kuna shida, inawezekana mechi zote za nyumbani au timu ambazo hazina mwelekeo. Wale ni vijana wa chuo. Kama vile unaona CBE, FM ni vijana wa chuo. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Kukutana na watu wadogo lazima ajipigie, lakini yote kwa yote ilimradi wamefuzu kwenda hatua ya makundi. Tutaongea lengo ni nini? Lengo kuifanya Tanzania isifike, Tanzania itangazike. Hata mama yetu mwenye zamana wa nchi Mama Samia na uongozi mzima wa Jamhuri ya Muungano wanafurahi wakiona Simba na Yanga bendera inapeperuka, Afrika inaona, watu wanajua Tanzania ukienda kuna timu mbili za ushindani, Simba na Yanga, ukutana nazo lazima ujipange. Lakini kwa mimi Yanga kila msimu wanangekewa na wanabahati kukutana na watu dhaifu ambao wanafungaga kwenda hatua inayofuata. Lakini mimi nakwambia tu hatua inakuja ni ngumu. Klabu bingwa so jambo dogo. Klabu bingwa ni jambo kubwa zaidi, na klabu bingwa watakao jipange. Mwaka jana Yanga alikuwa kwenye klabu bingwa, akaja kufungwa na Mamelodi, ndio South Africa pale, akatolewa. Kwa hiyo ina maana lazima ajipange katika hatua inayokuja. Hao ambao wakutana nao hawa watoto wa chuo wa CB hao, achane nao. Sasa akutana na vigogo ambao wa soka wa Afrika. Na maana kwenye makundi inakuja, ficha itatoka, wenyewe utaona. Kikubwa zaidi wajipange kwenye mashindano ya klabu bingwa, si jambo dogo. Lakini mimi kwa mimi napa hongera na napa pongezi na imani tumefurahia wote wa Tanzania, timu mbili zimefuzu kwenda mbele. Azam ndo bahati mbaya katoka, yote na yote ili bendera ipeperuke, na vile vile tumpe heshima mama yetu wa nchi na bado na vile anafurahi kuona kama Simba na Yanga zinaenda vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Umesema Simba malengo yenu ni kufika fainali ya kombe la shirikisho. Unawaona wapi sasa Yanga kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa ambayo wao tayari na wenyewe wamekwenda makundi?
Ukiangalia kwa haraka haraka klabu bingwa sio jambo dogo, sio jambo dogo jamani. Mimi nikiangalia timu ya Yanga na sijajua atakuja kupangwa na nane kwenye hatua ya makundi, kwenye group lao atakuwa na nani, lakini atakuwa jipange. Lakini ukiniambia Yanga naiona wapi kwenda kwenye hatua kubwa ya mbeleni, labda kwenye hizo robo finali au nusu finali, ni jambo gumu kwa timu yao. Mimi ni uchezaji wao na ubora wao, waketa masiala wanaweza wakashia katika hatua hii ya makundi, na waketa masiala hata hizo pointi ambazo zinatakiwa za kufuzu kwenda hatua ya robo finali wasipate, sababu timu yao ni bado sio timu ya ushindani. Huko mbele kuna vigogo vikubwa wanaenda kukutana nao nje ndani, hao lazima waje kwenu, lazima uende kwao. Kwa hiyo lazima Yanga ajipange ili afuzu kwenda hatua ya robo finali. Lakini kwa mimi ukiniambia naiona wapi Yanga haiwezi kufuzu kwenda hatua ya robo finali kama hata kuwa serious. Akiwa serious anaweza akapita.
Sawa, kama Yanga hawatakuwa serious hawawezi hata kwenda hatua ya robo fainali. Umesema kwa sababu kule kuna vigogo. Unaweza ukasoma comment hapo chini, mtazamaji mwingine ama shabiki mwingine, labda hata ni shabiki wa Yanga anaweza akakuuliza wewe, kwani RS Berkane, US Ma pamoja na Zamalek sio vigogo?
Vigogo ni vigogo tu. Ukiona mtu ambaye kaingia kwenye mashindano ya shirikisho au aweza kukaribia ni kigogo, ana uwezo. Mimi hatua hii nimekwambia mimi ya awali ambayo Yanga anaipatia ya mwanzo, hii timu anakutana nayo ni dhaifu. Hii hatua anayo ni kuna miamba ya Afrika. Ni watu ambao wazoefu, ni vigogo. Hata Simba naye anakwenda kwenye hatua ngumu.
Lakini Simba malengo yao kwenda tu kuchukua kombe. Na sasa hivi Yanga ukiangalia kwenye klabu bingwa kule lazima kukutana na miamba ya Afrika ambao wazoefu wanajua fitna wazijua, kwa lazima ajipange kweli kweli kama ana nia ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali, si jambo jepesi na si jambo laini. Asipojipanga anaweza kishia katika hiyo hatua ya makundi, anaenda hatua finali kwa sababu ni mzoefu na fitna anazijua, mipango anaifahamu, na timu ambazo zipo katika shirikisho wao wenyewe kwa hali yao si nzuri, sababu anajua tukipigwa na Simba tu shughuli imeishia hapo hapo.
Lakini mnyama anaenda hatua ya finali. Tumalize na Elie Mpanzu ama Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa na Simba Sports kwa kipindi kirefu sana. Ametajwa mno na hatimaye jana ameonekana rasmi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na zipo picha zinazomuonyesha akisaini mkataba na Simba Sports. Lakini hata afisa habari na mawasiliano wa klabu yenu ya Simba Ahmed Ally amesema muwe na subra kidogo mashabiki, ni swala la muda kwa Elie Mpanzu. Anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha mnyama? Lakini kwa ambaye hamfahamu Elie Mpanzu ni mchezaji wa namna gani?
Kwanza namshukuru bosi wetu Mo na uongozi mzima kwa ujumla kina Magoli kwa kuwezesha swala hili kumtaka mtu ambaye tulikuwa tunamtaka. Simba ina shida ya striker mbele, yani finishing wa mwisho. Ni mtu ambaye mtu wa umaliziaji. Hakuna mtu yote ambaye asemjua Mpanzu, hakuna. Anajua siku hizi vitu viko wazi. Kuna mambo mengi ya YouTube ya nini nini nini, hakuna mtu asemjua. Yeyote ukimwambia hata Yanga wa Simba, hata mtu mdogo ukimwambia unamjua Mpanzu, atakuwa na ufahamu ubora wake na ufahamu. Kwa hiyo ni mtu bora, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na maana pale kocha hajakosea kutetea yule Mpanzu. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa zaidi. Ni mtu ambaye Simba atakwenda kuongeza kitu. Wakina Mukwala pale, wakina Ateba, wakina Barua, na yeye pia akiungana nao pale mbeleni, mimi naamini Simba itakuwa bora katika muunganiko katika finishing na mwisho. Kwa hiyo mimi kwa mimi nifurahi na namshukuru Mo na namshukuru Magoli, ile eneo letu la ubaya ubwela. Sasa Mpanzu atakapokuja, atakayekuja hapa nje ndani atapata tabu zaidi.
Kila kitu kinafananishwa kwa faida sasa ya huyo huyo mtazamaji anayemzungumzia mimi hapa. Elie Mpanzu kwa Tanzania hii yote, hata championship huko, unaweza ukamfananisha na mchezaji gani kwamba unamuona mchezaji fulani ndiye mithili ya Elie Mpanzu?
Unajua kila mchezaji ana ubora wake na kila mchezaji alafu basi ndio mitego mitego sana. Kila mchezaji ana ubora wake na kila mchezaji ana kwenye pitch pale anakuwa na uwezo wake.
Kwa kufananisha
Kwa ukiangalia Mpanzu ni mchezaji mzuri.
kama nani?
Mimi ukiniambia kama nani, ni kama nani, labda nikutajie mtu ambaye sio Mwafrika achezee Afrika na
Hapana, mimi napenda kwa faida ya mtazamaji tusimamie kwenye misingi ya swali. Usidharau ligi ya Tanzania bwana. Ligi ya Tanzania ni kubwa sana, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Tanzania ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Haiwezekani akakosekana mtu mwenye mithili ya uchezaji kama Elie Mpanzu. Sio kweli. Mchezaji gani sasa unayemuona wewe ambaye hamjui Elie Mpanzu kwa kumtazama? Ukimtaja huyo anayefanana naye unaweza ukasema Elie Mpanzu, unamuona fulani ndio kama Elie Mpanzu.
nataka kuambia tu wapenzi wa Simba na wadau na wananchi wote, kama mtu yote ambaye amjui Elie Mpanzu, angalie clip za Luis Mix kwenye enzi zile
Yaani mimi sawa, mimi nimezungumzia kwa wachezaji wanaocheza ligi hii ya NBC ya Tanzania bara, hata huko championship na hata ligi hii ya NBC ya ligi kuu.
Barua.
Elie Mpanzu ni mithili ya Edwin Balua,
Kasi ya Barua, ubora wa Barua uwanjani, naye kasi yake ni ile ile. Kwa hiyo naamini wamwangalie Barua na yeye atakapokuja Mpanzu, na maana utamu wao utavyoangalia pale, shughuli itakuwa
mfungaji wa goli la 3 la mnyama jana.
bonge la goli, goli bora lile, umeona? Kawachukua, kawakusanya, kawachukua, kawakusanya. Pale kulikuwa kuna watu wawili, alikuwa anaweza kumpa mwenzake akafunga kile kama akapiga yeye na goli kapiga. Kwa hiyo Mpanzu na Barua spidi yao, kasi yao, vijana wadogo ambao wana uwezo. Kwa hiyo mtoto asijue Mpanzu, amwangalie Barua uchezaji wake na Mpanzu utakuwa hivyo hivyo.
Mimi sasa nimesahau nini ambacho muda wote wakati tunaongea wewe ulikuwa unatamani ukiongelee, alafu mimi nimekisahau hata kukuuliza.
Yes. Kwanza mimi nakwambia tu natoa shukrani, pongezi sana kwa ushindi wa jana, ushindi mnono, ushindi ambao kila mtu ambao hajategemea, lakini ilikuwa si haba, lakini na vile vile Wanachama wote na wapenzi wote, umoja wao, nguvu zao, na vile vile benchi la ufundi, na vile vile na ile msemaji wetu Ahmed Ally na watu wake wa hamasa walivyohamasisha kuzunguka mitaani kusema watu waje uwanjani, na kweli tumeona jana watu wameitika uwanjani kwa ujumla. Na washukuru sana wapenzi na wanachama wa Simba, kweli mmetia moyo na uwanjani mkubwa wengi watu wamewaona, na game zinaweza kuja vile vile tujaze uwanja ili Simba ifuzu kwenye hatua ya finali.
Watu wengi sana wanaonekana. Hili ni swali langu la mwisho na tunafunga mjadala. Wewe ni nani? Ujitambulishe kwenye soka, kwa sababu mtu mwingine anaweza akakutazama akasema sasa huyu ni nani nimemwona leo? Wewe ni nani? Umekuwepo lini kwenye mpira? Ni namna gani umekuwepo unahudhuria kwenye michezo ya mnyama?
Mimi naitwa Roger Simba, hakuna mtu ambaye asinifahamu. Kila mtu anajua Roger Simba ndo mimi hapa. Ni mtu ambaye Simba ilipo, mimi nipo. Kila game za Simba iwe ndani iwe nje na kuwepo. Kila sehemu. Hakuna najua mimi sio mgeni. Mtu yote akiniona ajua huyu hapa ni Roger.
Ambaye hamjui sasa Roja.
Wajua sasa hapa anaongea ndio huyo Roger Simba. Mwanachama wa Simba, mpenzi wa Simba, Simba kitaki. Simba ilipo mimi nipo kokote pale.